Kupitia The Blues kule, kwa maana kupenda Chelsea kwa mahaba hayo. Yaweza kuwa siku moja ukaja ukapata mashavu kwenye masuala ya soka.
Of course, of course.
Tunaona sasa hivi kina Travis wanafanya vitu vikubwa sana.
Kweli. Lakini hata hivyo na mdogo wangu ambaye ananifuatia anajua sana mpira sana.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu kamjalia kidogo, ameonekana, watu wamempenda.
Sawa sawa.
Amecheza hadi timu ya taifa, kwa hiyo he's very talented.
Safi.
Kwa pengine yeye anaweza akaniwakilisha sasa kwenye upande wa mpira.
Itakuwa njema sana.
Itakuwa njema sana.
Na si mtu wa kupenda kuongelea kuhusiana na familia.
Ndio.
Lakini mimi nitaomba kama utaniruhusu niulize kuhusiana na upande wa machali, kwa maana ya watoto wako.
Ndio. Ndio.
Labda kuna ambaye unamuona zawadi za mipira na kwa anahitaji maskani.
Of course, kuna kama wawili.
Ndio.
Watoto wangu watatu wote ninaokaa nao hawanionyeshi kila mtu kitu chake, lakini wote wanaopenda mpira, wanacheza sana mpira, wanapenda sana mambo ya mipira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananifanya nione kwamba okay, madogo watakuwa wanapenda boli. Yeah.
Sawa sawa. Hiyo nzuri. Leo hii bana umekuwa ni CEO pia wa Kali Music, au sio?
Yeah. Kabisa.
Na bado ni msanii pia.
Sasa
Hamna changamoto ambazo bado umeshaanza kuziona mapema kabisa kwamba bwana kama hii time sasa hivi inaanza kunikaba hivi?
kwa sababu bado nimekuwa CEO lakini ni kijana ambaye nawaongoza vijana wenzangu, so nina uweledi, naweza nikawa sio mkubwa, lakini uweledi wangu mdogo wa hekima na busara kujua jinsi gani ya kuwahandle vijana wenzangu.
Ndio. Sawa sawa.
Vijana si tuna mood, tuna starehe. Vijana tuna tabia tofauti tofauti ambazo ukikosea jinsi ya kuishi vizuri na hao wenzako mtagombana kila siku.
Mapema sana.
Kwa hiyo najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuona jinsi gani tunafanya kazi kwa pamoja, jinsi gani tunaenda sawa. Yeah.
Sawa. Labda kwa namna nyingine tungetamani pia kufahamu kuhusiana na mafanikio yako makubwa back in days 2023, Boomplay pale bro ulikichafua.
Ndio.
Streams milioni 200 ambazo kwa hela, hata kwa hela ya kibongobongo mimi tukipiga piga kwa namna ambavyo wanalipa wao, lazima ulikuwa unaokota dola 600,000 kwenda dola milioni 1 ambayo hata ingeleta bilioni 1 ya kibongo labda na pointi 5 hivi ama bilioni 2.
Ndio.
Kwanza ilikuacha na alama gani ukichafua hivyo kuingia mpaka kwenye Golden Club kwa pale Boomplay, lakini pia ule mpunga ulikuja pengine kwa mara moja au ulikuwa unauchukua taratibu taratibu?
Nafikiri hatujapata pia hekima ya mahesabu